Kila ifikapo Desemba mosi kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya UKIMWI, ambapo elimu mbalimbali hutolewa juu ya ugonjwa huo pamoja na zoezi la upimaji wa hiari. Mkoa wa Mtwara ni miongoni mwa mikoa yenye maambukizi ya ugonjwa huo, ambapo mratibu wa kudhibiti maambukizi ya VVU na UKIMWI wa mkoa wa Mtwara Dr. Makarious Moris anaeleza hali ya maambukizi na hatua zinazochukuliwa.
Na taarifa zile zinaonyesha kwamba kiwango cha watu wanaojiunga na kwenye huduma kinaongezeka. Kwa mfano kama sasa hivi watu wanaotumia dawa sasa hivi ni 37,222 kimkoa. Na tumesema estimated ya watu ambao wana virusi vya UKIMWI ni 39,546. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na tunahakikisha kwamba tunaendelea kutoa huduma jinsi inavyotakiwa kwa mtu anaishi na virusi vya UKIMWI.
Kwa upande wa manispaa ya Mtwara Mikindani, jitihada bado zinaendelea za upimaji na kuwabaini wenye virusi, kama ambavyo anaeleza Dr. Lusungu Mselela, mratibu wa UKIMWI wa manispaa hiyo.
Kwa hiyo ukichukua idadi waliopima lakini ukaangalia matokeo, unakuja kugundua matokeo ni makubwa. Kwa mfano, nimesema katika watu wanao kati ya 30,000 mpaka 50 wapata 1200 mpaka 500 wenye maambukizi, lakini kwa watu 20,000 unapata watu 500 mpaka 700. Sasa ukiweka kwenye asilimia unakuta miaka karibu mitano huko nyuma tulikuwa tunapata asilimia yapata 1.2 au 1.5 ya maambukizi kati waliopima, lakini kwa hii ya sasa inakwenda mpaka asilimia 3.4.
Baadhi ya vijana wa Mtwara wametoa maoni yao juu ya zoezi la upimaji wa hiari wa VVU.
Mimi bwana, laini kubwa siichezei chezei tu bwana. Lama patoke dharura kweli. Mke wangu mjamzito, imenilazimu ndo ninaenda. Kuna mtu anaumwa nataka nitolee damu, inanilazimu ndo ninaenda. Nataka kuoa, imenilazimu ndo ninaenda. Lakini kukaa tu nikatoka tu nikaenda kupima, hiyo kwangu mimi ngumu.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi si ninafanya michepuko ila natumia kinga, lakini kwa sababu najilinda mimi mwenyewe, basi hapo tu panatosha. Yaani ni bora uishi kutokujua kuliko kuishi ukajua.
Kwa mimi sina hofu, huwa napima mara kwa mara. Hasa ukifanya hivyo pia unajijengea umuhimu wa kuishi muda mrefu, sababu kuna wakati zile CD4 maana zikishuka zaidi tunawapa shida madaktari. Sasa ukishakuwa umepima, umepata taarifa kwamba wewe una VVU, kwa hiyo pale utaanza dozi kwa wakati.
Kwa hiyo nawashauri wananchi wenzangu, hususan wana Mtwara, akina baba na akina mama, tupime afya zetu kwa hiari na si kwa ajili ya VVU tu UKIMWI. Tuwe na desturi au mila, iwe ni mila kwamba mtu unatamani ufahamu afya yako. Tuna magonjwa mengi sasa hivi, sukari, tunakuwa na BP, lakini tuna matatizo mafigo na kadhalika.
Wananchi wa Mtwara wanatarajiwa kujumuika kwa pamoja na viongozi wakiongozwa na mkuu wa mkoa katika maadhimisho ya siku ya UKIMWI kimkoa yatakayofanyika katika viwanja vya Sabasaba manispaa ya Mtwara Mikindani.